Ningependa nikwambie mwanzo ya kwamba ndoa ni kuvumiliana.
Kweli.
Hauwezi ukasema kwamba vile nilivyokuoa tutaishi hivyo hivyo hadi milele. Kuna wakati mambo yanaenda mzege mlege. Jamani, tujifunze kuvumiliana katika ndoa. Na ikiwa mimi nimekukosea, jambo la kwanza ile nyinyi huwa hamujui, mwanaume anachukia kitu kimoja, hiyo shingo lako kuwa ngumu kwa mwanamume. Ikiwa hana pesa atanyamaza tu, anasema kwamba aisuru, wacha ninyamaze. Lakini unajua pesa huwa inafanya mtu tabia zake zile ambazo kuwa unajua pesa hutoa tabia ya mtu. Hata mwanamke pia, wakati mko na yeye nyinyi nyote, si hata kwamba nyinyi maskini. Wajua maskini ni yule mtu ambaye jamani ya kwamba analishwa kila kitu anapewa, lakini mtu ambaye ana miguu na mikono miwili sio maskini, hata kama ana hela si maskini. Huyu mtu usiseme kwamba ni maskini. Ile kitu ipo hapa jamani ni kutafuta, sababu wakati wa Mungu ikifika akifanikiwa ni hivyo. Jukumu ya mwanaume jinsi ulivyoniuliza ni kupenda mkewe. Jukumu ya mwanaume jinsi ulivyoniuliza ni kushirikisha mkewe kwa mradi anaofanya kwa nyumba. Asifiche mkewe ya kwamba cha urembo mimi nafanya hii mimi la, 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 la. Inafaa aweke kila kitu wazi ya kwamba mke wangu wajua nini, wacha nikueleze mimi naona kwamba huu mwaka tufanye hivi tufanye hivi tuendelee tujengane, kwa sababu nakubali ya kwamba mwanamke ni meneja moja mzuri sana katika nyumba. Ukimshirikisha atakusaidia, ukimshirikisha utapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtakupata kupiga hatua na kadhalika na kadhalika. Naomba nikurudishe katika wazee wetu wa zamani. Wazee wetu wa zamani walikuwa na wake watatu, wanne, watano, wa sita, wengi sana. Kama ni Mwislamu nne apiti. Lakini siku hizi, na wacha nikueleze jambo moja. Na unajua ya kwamba huyo mke mkubwa ndiye alikuwa anamletea mke mwenzio, anamwambia kwamba mimi ukitaka kuongeza mke uniambie, ataenda kuletee. Hiyo ilikuwa ni itikadi za kitambo, ambapo kwa kusema kweli kulingana na wakati huu watu wameziacha, sijakataa. Je, kuna tofauti kati ya wanawake wa kale na wasano? Wasauno kuna katofauti. Manake sijasema kwamba waturuhusu tuoe wanawake wengi. Sijasema hivi jamani.
Ehe, nilikuwa ni hilo swali nataka nikuulize.
Samani. Nilikuwa jinsi umenikodolea macho najua nilikuwa naona.
Ehe.
Cha msingi hiyo ni mfano tunakupatia.
Naam. Kweli.
Wanawake wa zamani walikuwa wana heshima na tahadhi makuu kwa wanaume zao. Wanawake wa zamani hata kama mwanaume amekaa chini hivi, mwanamke anakupokea vizuri, anakuambia mume wangu karibu nini, na ukiona wageni atasimama pembeni, atakuja kwa akishawasabai, atakuja waulize jamani, naomba niwapatie kitu kinywaji, atawaletea, kisha baadaye aenda pembeni. Na wa siku hizi kuna tofauti kubwa. Tuseme tu ukweli jamani.
Wewe naona utumwa na maliwaza wewe aliyekutuma.
Sijatumwa. Mimi nasema tu ukweli. Wanawake wa siku hizi ni wadanganyi. Ni wadanganyi. Mwanamke utamuona kwamba ukikutana naye kwa barabara utadhani kwamba anaishi Hilton Hoteli.
Abdalla yanipapura nyinyi.
Utasema kwamba huyu ni wa Hilton. Lakini ukimfuatilia vizuri huyu ni wa Githurai 45.
Abdalla yanipapura, mimi nasikia kuacha hapa nilipo naumwa na wakamu.